Gen Men.
Let's go!
Do it for the many.
This week on Billboard Hot 100, tracks 100 bora ambazo zinafanya vizuri kwa nchini Marekani. Wimbo wa Last Last wa msanii Burna Boy ni wiki yake ya pili. Wiki ya kwanza ilikuwa ni last week ambapo ulishika nafasi ya 86 na haijaishia hapo. Sasa wiki hii imeweza kupanda kwa nafasi takriban 14 kutoka nafasi ya 86, na ikiwa ni wiki yake ya pili kwenye wiki hii mpya mpaka kushika nafasi ya 72, na huenda kutokana na kufanya kwake vizuri kazi ama wimbo huu wa msanii Burna Boy kupitia albamu yake Love Damien ukapanda nafasi za juu zaidi na kuweza kuweka historia kwenye maisha ya kimuziki ya msanii huyu. Kama ambavyo unaona hapa inaonyesha last week ilikuwa inashika nafasi ya 86 na hii wiki hii inashika nafasi ya 72, na hapa mwisho inaonyesha ni wiki yake ngapi kwenye chati, inaonyesha kwamba ni wiki yake ya pili. Na sio hivyo tu, ukirudi upande wa chati ya Afrobeat US Afrobeat Chart, tracks 50 ambazo zinafanya vizuri sana kwenye ile chart ya Billboard kwenye hiyo category kwa kuzijumuisha tracks za Africa tu. Wimbo huo Last Last wa msanii Burna Boy bado unashika nafasi ya kwanza wiki ya tatu mfululizo tangu tu album kutoka rasmi, licha kwamba kazi ilikuwa imekwisha kutoka kama lead single. Na kitu kingine kikubwa ni kuwa wimbo wa msanii Tems ambao ulitoka mwaka wa 2020, single itwayo Free Mind, umeingia kwa mara ya kwanza kwenye chati, na sijajua ni nini ambacho umeweza kukizingatia, kwani ni wimbo ambao takriban una miaka miwili na ulikuwa ukipatikana kwenye EP yake itwayo Broken Ears. Sasa sijaelewa ni nini ambacho ameweza kukizingatia hapo, kutokana kwamba kuna projects nyingi tu ambazo msanii huyu aliziachia na hata kwa mwaka jana aliachia EP yake na kufanya vizuri, lakini wimbo huu una miaka miwili Free Mind tangu kutoka kwake, na upo hapa nafasi ya 90 kwa wiki hii, wiki yake ya kwanza on Billboard Hot 100 na kwenye chart ya US Afrobeat on Billboard category ya muziki wa Africa tracks 50 imekuwa ikifanya vizuri sana mpaka sasa. Wimbo huu unashika nafasi ya 4, Free Mind Tems, na upo kwenye wiki ya 18 tangu kuingia kwenye chati hii, na wiki iliyopita pia ulikuwa kwenye hii nafasi, so kwenye top 5 kwa haraka haraka US Afrobeat Chart. Nafasi ya 5 ni Peru, single ya Fireboy DML pamoja na Ed Sheeran, Free Mind, wimbo ambao unahusu hapo Tems. Essence inashika nafasi ya 3, single ya Wizkid, Justin Bieber pamoja na Tems. For My Hand, wimbo wa Burna Boy pamoja na Ed Sheeran unashika nafasi ya pili, na nafasi ya kwanza pia ni Burna Boy na single ya Last Last. So kwa sasa wasanii wawili kutokea Afrika, wasanii wawili kutokea nchini Nigeria wameishambulia chart ya muziki ya Billboard Hot 100 kwenye zile tracks 100 ambazo zinafanya vizuri kwa nchini Marekani, Burna Boy pamoja na Tems. Hii hapa ni SNS Manager.